Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa ridhaa yako unipe fursa ya kutambulisha hadhira hii mbele yako. Namuomba kaimu katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam atatambulisha meza kuu. Na salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako wako wageni mbalimbali. Kama nilivyosema, namuomba katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam atambulishe meza kuu. Naomba niwatambulishe wageni wengine kati yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wapo viongozi wa vyama vya wafanyakazi, naomba popote walipo waweze kusimama. Naomba kukaribisha mwenyekiti wa bodi ya ushauri mstaafu Dr. Petronila Ngiloi kumtambulisha kwako. Naomba kumtambulisha mkurugenzi wa Aga Khan Dr. Siseko pamoja na timu yake popote walipo. Naomba kuwatambulisha kwako wawakilishi kutoka Ifakara Health Institute,
Naomba mkitajwa msimame tuwaone tafadhali.
MDH, NIMR, Lion Club, Kampala University, wawakilishi wa wamiliki wa mabasi na wadau wote wa maendeleo popote walipo. Naomba nimkaribishe, nimtambulishe kwako mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Dr. Adam Malima pamoja na timu yake, Dr. Amani Malima. Naomba nimtambulishe kwako mganga mfawidhi wa hospitali ya Temeke pamoja na timu yake. Naomba nimtambulishe kwako mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala pamoja na timu yake. Naomba niwatambulishe viongozi wa shule ya Azania pamoja na wanafunzi wa Azania popote walipo. Naomba kutambua uwepo wa uongozi wa shule ya Jangwani na wanafunzi wa Jangwani popote walipo, wapunge mkono. Naomba kutambulisha uongozi wa shule ya Tambaza pamoja na wanafunzi. Naomba kutambulisha kwako viongozi na watendaji wa vyombo vyetu vya usalama walioko hapa. Naomba pia kutambulisha viongozi wa timu ya Red Cross, timu ya JAI popote walipo, tafadhali msimame. Naomba kutambua uwepo wa viongozi wa Scout na wana Scout wote. Naomba kutambua uwepo wa vikundi maalum Amana Women Solidarity Health, Solidarity for Health. Naomba kutambua uwepo wa wawakilishi wa Global Health Arena popote walipo. Naomba kutambulisha viongozi wa Tigo na wawakilishi wao. Naomba kutambua uwepo wa viongozi wa dini wote waliopo hapa wakiongozwa na mwakilishi wa Mufti na wengine wote. Naomba kutambua uwepo wa viongozi wa waendesha bodaboda, viongozi wa vyama vya wachangia damu na wachangia damu wote popote walipo. Naomba kutambulisha wadau wote na marafiki wote wa Amana Super Brand ambao mmejumuika pamoja nasi siku ya leo. Naomba kutambulisha waandishi wa habari wa Clouds Media, Wasafi, TBC, Millard Ayo, Azam, ITV, Channel 10 na vyombo vyote vya habari waliopo mahali hapa. Naomba kutambulisha waliopo wa classmate wa Dr. Kiwelu popote walipo. Naomba kuwatambulisha wanufaika wote wa huduma ya mama na mtoto hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana wakiongozwa na mtoto wetu aliyezaliwa kabla ya wakati na kutunza hospitali ya Amana na sasa ametimiza zaidi ya miaka 5. Na kwa upekee naomba kutambulisha kwako kamati ya maandalizi ya shughuli hii. Popote mlipo, kamati ya maandalizi naomba msimame, wakiongozwa na mwenyekiti Dr. Kipuyo. Naomba kutambulisha kwako viongozi wote wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana popote mlipo, naomba mpunge. Naomba kutambulisha kwako watendaji wote wa hospitali ya Amana idara ya watoto. Naomba kutambua uwepo wa hospitali za Muhimbili, Moi, JKCI popote walipo. Na kwa umuhimu wa kipekee naomba kuwatambulisha watumishi wote wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, Amana Super Brand ambao ndio wenyeji wa siku ya leo. Asanteni sana. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi nimkaribishe katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam aweze kuendelea na utambulisho wa meza kuu.
Amana hoye! Mnaniangusha bwana. Watu tumekuja na hela zetu tunashindwa kuzitoa hapa sisi. Amana hoye!
Asante sana, tuendelee.
Amana oye! Amana oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutambulisha meza kuu katika hafla yetu hii ya leo kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wewe katika hafla yetu leo tunaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Chalamila. Naomba usimame upungie mkono. Karibu sana. Asante. Pia katika meza kuu tunaye Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, kaka yangu Mpogoro, naomba usimame. Pia tunaye Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kinondoni, kaka yangu Saadi Mtambule, naomba usimame upunge mkono. Katika meza kuu pia tunaye Mheshimiwa mbunge anayewakilisha wafanyakazi, karibu sana. Tunaye pia Dr. Karo ambaye ni mkurugenzi msaidizi Wizara ya Afya, naomba upunge mkono akuone. Tunaye pia mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, naomba upunge mkono. Na bila kusahau pia naomba nimtambulishe kwako Mheshimiwa mstahiki meya wa jiji la Ilala kwa niaba ya mamea wote. Asante sana. Naomba kuwasilisha.
Asante, makofi mengi sana sana kwa mganga mkuu wa mkoa ambaye pia ndio kaimu katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam leo. Amana hoye! Ikumbukwe kwamba leo tumefanya matembezi ya kampeni yetu ile ambayo tulianza ya uchangiaji fedha kwa ajili ya ujenzi na uboreshaji wa majengo ya hospitali ya Amana. Amana mkisinzia mnantia hofu. Nataka kusikia Amana tupo kwenye jambo lenu. Amana hoye! Mheshimiwa Daktari Godfrey Mollel, naibu waziri wa afya na mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, kwa ruksa yako sasa naomba tupate maelezo mafupi kuhusiana na kampeni hii ambayo imeasisiwa na Mheshimiwa Albert John Chalamila. Na maelezo haya yatatolewa na mganga mfawizi wa Amana Daktari Kiwelu. Tafadhali karibu sana kwa ajili ya maelezo mafupi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Dr. Mollel, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, Katibu Tawala Mkoa wa Dar es Salaam, mwakilishi mganga mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dar es Salaam ya Ilala, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, viongozi wote, mabibi na mabwana, nimesimama mbele yenu kwa niaba ya watumishi wote wa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Amana. Awali ya yote ni kuwashukuru viongozi wetu wa chama na serikali na ninyi nyote kuitikia wito wetu wa kufika na kujumuika pamoja nasi siku ya leo. Siku ya leo ni sehemu ya maandalizi ya uchangiaji wa fedha, vifaa tiba pamoja na vifaa vya ujenzi kwa ajili ya upanuzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, kazi ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila zaidi ya wiki 3 zilizopita. Na siku ya leo ni sehemu ya hamasa kwa jamii kuwakumbusha ya kwamba Amana tuna jambo letu, Amana tunaiomba jamii iungane nasi, ikiwa ni moja ya kutekeleza sera ya Wizara ya Afya ambayo inatutaka kuwashirikisha wadau wa maendeleo, wadau mbalimbali katika kuchangia maendeleo katika sekta ya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa na wote mliokusanyika mahali hapa, Hospitali ya Amana mwaka huu inatimiza miaka 70 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1954. Hospitali hii ilikuwepo kabla ya uhuru, imekuwepo baada ya uhuru na imekuwepo mpaka sasa. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Amana Inatokana na jina la Amana, linatokana na benki maarufu sana ilikuwepo pale Ilala, benki ya Waislamu ambayo ilikuwa inatumika kutunza amali za Waislamu, kuwahudumia wahitaji mbalimbali. Kwa kutokana na eneo lile kuzoeleka sana, ndipo hospitali ya Amana ikajengwa pale na ikafahamika kwa jina la Amana. Hospitali ya Amana ilianza kama zahanati na siku baada ya siku imekuwa ikipandishwa hadhi kufikia hospitali kituo cha afya, baadaye ikawa hospitali ya wilaya na sasa ni hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo inapokea rufaa kutoka zaidi ya vituo 229 vya binafsi, vya mashirika ya dini na vituo mbalimbali vya serikali. Hivyo hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana ndio kimbilio la wagonjwa wanaoletwa rufaa. Na pia ikumbukwe ya kuwa katika sensa ya mwaka 2022 hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana katika eneo letu la kuhudumia tunahudumia zaidi ya wakazi 1,500,000 wanaoishi Ilala. Lakini kila siku zaidi ya watu milioni 2 wanaingia na kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Hivyo hawa wote wanapata changamoto wanafika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana kwa ajili ya matibabu. Tunahudumia wagonjwa wenye mahitaji mbalimbali ambao hawana ndugu wala hawana jamaa. Zaidi pia tunahudumia watoto wengi sana wanaozaliwa kabla ya wakati, kwa sababu hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana ndio pekee katika eneo la Ilala yenye kitengo cha watoto wa chini ya wiki ya chini ya waliozaliwa chini ya siku 28, chini ya wiki 28, na watoto wanazaliwa na uzito pungufu zaidi ya kilogramu 2000, zaidi ya gramu 2000. Hivyo hospitali ya Amana ina mahitaji makubwa sana ya huduma za watoto wachanga. Kwa sasa tuna vitanda 80 vidogo vinavyotoa huduma kwa watoto wachanga ambavyo vinaruhusu watoto wachanga kulala peke yao. Lakini pia tuna vitanda vitano tu vinavyotoa huduma ya kuwezesha mama kulala na mtoto wake eneo moja. Hivyo basi tukafanya tafiti za ndani na kugundua ya kwamba endapo mama atalala na mtoto wake akiwa na uzito pungufu, mama anaweza kumpa joto lake la mwili wake zaidi, mama anaweza kumnyonyesha mara nyingi ya kumnyonyesha maziwa pale anapohitaji zaidi, mama anaweza kumwangalia mtoto akiwa amebadilika na kuwatambulisha, kuwajulisha wataalamu wa afya kwamba mtoto anahitaji uangalizi wa haraka. Hivyo tumegundua kwamba watoto wanaolala na mama zao wanaweza kupona zaidi ukilinganisha na wale ambao wanalala peke yao. Na kwa sababu hospitali ya Amana imeboreshwa sana na serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha mwaka 2022 mpaka 24 zaidi ya bilioni 8 zimewekezwa. Kwa wito wetu ambao umeletwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kauli mbiu yake ya kwamba nishike mkono nivushie Amana, kwa lengo kwamba wadau watushike mkono, wachangie maendeleo ya nchi yetu wenyewe na kujenga utamaduni wa wananchi kuchangia huduma za afya na vitu vyetu wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hayo machache naomba kuwasilisha.
Asante sana Daktari Kiwelu, mganga mfawidhi hospitali ya Amana. Mpigeni makofi mengi sana tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio letu hili ni fupi sana kwa kuwa watu wametembea, wanahitaji kupata muda wa kupumzika. Naomba uniruhusu ratiba hii iweze kwenda haraka haraka kidogo ili tuweze kukamilisha katika muda tuliopanga. Scout tafadhali. Yes, asante. Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, kwa ruksa yako sasa naomba nikaribishe salamu za viongozi ambao nao watazungumza kwa dakika zisizozidi 2 kila mmoja ili kuweza kuzingatia muda. Na kwa ruksa yako sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Janejelly, mbunge anayewakilisha kundi kubwa la wafanyakazi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpigie makofi mengi sana.
Mama Samia hoye! Solidarite! Chalamila hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wa afya na mbunge mwenzangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa kaka yangu Chalamila, mkuu wa wilaya ya Ilala, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, kaimu rasi, Na mwongozaji wa hili jopo tulilopo hapa, mganga mkuu wa Amana, nawasalimia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa nisalimie, lakini wanasiasa unatujua, nawe ni mwanasiasa mwenzangu. Ngoja nijitahidi nimalize dakika mbili. La kwanza ni mshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya tunayoyafanya hapa ni dhamira yake ya kutaka kuendeleza afya ya mama na mtoto, lakini na mambo anayofanya ya maslahi yenu kama wafanyakazi. Hapo vipi? Kikokotoo mmekiona? Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni shahidi bungeni. Nilikaa na wewe, nikakaa na waziri wa utumishi na aliyekuwa naibu waziri wa utumishi Kikwete, nikilia kwa sababu ya likizo ya wakina mama wanaojifungua watoto njiti. Mliniita mkaniambia tupe mashiko ya hii likizo unayoiomba. Niliwaambia na serikali sikivu ya Mama Samia ikasikia. Leo wakina mama watakaojifungua njiti likizo yao itahesabiwa pale siku za mtoto zinapofika. Zingine zote zitakuwa ni bed rest na ID. Hapo vipi? Lakini leo Mheshimiwa Chalamila, nikisema wewe ni mkuu wa mkoa mbunifu, sikosei. Umetushika wafanyakazi. Juzi umepeleka wafanyakazi 1000 walimu ili wakatalii Morogoro kwenda na standard gauge. Leo uko Amana ukitafuta tujenge hospitali ya Amana, tukupate wapi kiongozi kama wewe? Hayupo. Tunatakiwa tumlinde kwa hali na mali, anatekeleza maono ya Mama Samia. Sasa kwa sababu nimepewa dakika mbili, mimi nitumie dakika mbili, lakini kuambia wafanyakazi wajibu na haki vinaendana. Mama anatimiza haki yetu wafanyakazi, na sisi wajibu wetu ni kufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkipata viongozi kama hawa ambaye amedhubutu kuanzisha kitu, huyo ndiye anatakiwa tumsaidie mgeni rasmi, kwa sababu ameonyesha amedhubutu. Tusiende kusaidia yule ambaye hajaanzisha. Yule anayeanzisha mshike mkono, kama kauli mbiu ya mkuu wa mkoa inavyosema, mshike mkono Amana. Baada ya kusema hiyo, nasema asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa mbunge kwa kutimiza. Nilikuwa nahesabu dakika, ameongea dakika 1 na sekunde 42. Pigeni makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapata salamu. Katika shughuli hii wapo wadau mbalimbali, lakini kwa ruhusa yako naomba mdau mmoja tu aongee kwa niaba ya wadau wengine, naye si mwingine bali ni Nest 360. Tafadhali popote ulipo, karibu. Umeahidi makubwa katika ujenzi pale Amana, kwa hiyo karibu angalau kwa niaba ya wadau wengine utoe salamu kwa dakika moja. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni walioko meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya wadau walioko hapa na wengine ambao wanaendelea kushirikiana na hospitali ya Amana, mimi natokea kwenye taasisi ya afya Ifakara, mpango wa NEST, Newborn Essential Solutions and Technologies, program ambayo imekuwa ikifanya kazi na hospitali hizi tatu za mkoa wa Dar es Salaam kuunga mkono juhudi za kupambana na kuboresha huduma kwa ajili ya kupunguza vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo hata hili sisi tukishirikiana na wadau wengine tunaiunga mkono serikali na tunaipongeza kwa sababu ya hii agenda kubwa ya mama na mtoto ambayo tunaona jinsi ambavyo inatekelezwa kwa juhudi kubwa, na sisi tunaunga mkono. Kwa hiyo kwa salamu hizi sisi kama program ya NEST tumeshirikiana na hizi hospitali kwa muda na tunaendelea kushirikiana nazo kwa kushirikiana na serikali, na tutaendelea kuchangia huduma hizi na kila inapohitajika tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu tunaiunga mkono serikali kwa hizi juhudi. Kwa hiyo sisi kwa sasa kwa ajili ya programu hii na kwa ajili ya matembezi haya tunaiunga mkono, na programu itatoa shilingi milioni 62 na laki 4. Na hiyo sio mwisho, kwa sababu tunaendelea kushirikiana na tumekuwepo pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo yapo mengine ambayo tutaendelea kushirikiana nao. Nashukuru sana.
Asante sana sana, mpigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupata salamu za wadau, naomba kwa ruksa yako sasa, kazi hii ambayo ameanzisha Mheshimiwa Albert Chalamila ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hapa tunaye mwenyekiti wa CCM kata ya Ilala ambapo ndipo hospitali hii ilipo. Naomba kwa ruksa yako atoe salamu japo kwa dakika moja. Karibu sana, toe salamu. Pigeni makofi mengi sana.
Uchungu wa mwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa majina anaitwa Sabri Abdalla Sharifu, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM kata Ilala, lakini vile vile ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata Ilala. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata Ilala, hospitali ya Amana ipo katika kata yetu ya Ilala, lakini na mimi ni mmoja wa kuzaliwa pale katika hospitali ya Amana. Mwaka 1985 nilizaliwa Amana hospitali. Kwa najivunia uwepo wa hospitali ya Amana. Chama cha Mapinduzi kiko bega kwa bega kupitia jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi inasimamia elimu, malezi, afya pamoja na mazingira. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi inadili sana na swala la afya. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutachangia kiasi cha shilingi milioni 1. Chama cha Mapinduzi kinatambua swala zima la afya. Kwa hiyo tutawasilisha kwa mganga mkuu. Asanteni sana.
Asante sana, mpigeni makofi mengi sana. Mheshimiwa mkuu wetu wa Mheshimiwa mgeni rasmi Daktari Godwin Mollel, baada ya kupata salamu kutoka Chama cha Mapinduzi, tunazo salamu nyingine ambazo kwa ruksa yako sasa naomba nimwalike mbele yako mdau mwingine ambaye ni Tigo aweze kusema neno kwa dakika moja. Tigo, karibu kwa dakika moja tafadhali.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itifaki imezingatiwa, wageni wote wengine. Kwa niaba ya kampuni ya Tigo Tanzania, kwanza tunayo heshima kubwa kupewa nafasi hii ya kuwa mmoja wa marafiki wa Amana, lakini pia tunayo heshima kubwa pia kushiriki nanyi katika matembezi haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda tu ni kutaarifu kwamba hili ni zoezi letu la pili kushiriki kwa mkoa huu wa Dar es Salaam. Tulishiriki pia matembezi haya Temeke, na mimi kama mdau wa Tigo kwa niaba ya ofisi yetu tunahakikisha kwamba tunashiriki na nyinyi katika kila kitu bega kwa bega. Tuna programu ya kufanya kwa ajili ya CSR. Nafikiri pale Temeke uliona. Hili pia la Amana baada ya kulipokea tumelipeleka makao makuu, na watu wa makao makuu wamesema watashiriki kama walivyoshiriki Temeke. Kwa hiyo kwa amount siwezi kuwatajia, lakini naomba niwaambie kwamba ofisi ya Tigo iko tayari kushirikiana na serikali ya mkoa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya watoto wenye uzito mdogo au watoto njiti inapatikana na watoto tunawahudumia. Zaidi ya hayo, naomba niwakaribishe wadau ambao hawatumii line za Tigo. Pale nyuma tuna banda letu la Tigo, karibuni kwa huduma zozote zile. Lakini pia wale ambao mtachukua na changamoto wakati vikao vinamalizika, tutakuwa pale kwa ajili ya kuwakaribisha sana. Asanteni sana, nashukuru.
Pigeni makofi mengi sana Tigo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika salamu za wadau na watu mbalimbali umebakisha Taboa. Naomba kwa ruhusa yako Taboa naye atoe salamu kwa dakika moja tafadhali, halafu tuendelee na ratiba yetu. Karibu sana Taboa. Pigeni makofi mengi sana.
Okay. Nashukuru sana. Kwanza sisi chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania, habari hii tumeipokea tu haraka haraka, lakini tukaona ni wajibu wetu kabisa kuhakikisha kwamba tunakuja kushiriki na kuhakikisha kwamba tunachangia kuhusu mama na mtoto.
Kwa hiyo wote ni wateja wetu, kwanza abiria wetu. Kwa hiyo sisi kwa kuanzia tunaanzia shilingi milioni 3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu pamoja na wadau, marafiki wote wa Amana na washiriki wote wa matembezi haya kwa ajili ya kuimarisha huduma za watoto wanaozaliwa njiti katika hospitali ya Amana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kushukuru wewe mwenyewe kwa kutoa muda wako, lakini pia niwapongeze marafiki wote wa Amana ambao wameweza kuungana na sisi. Sisi kama watendaji wakuu katika sekta ya afya tunaona uwekezaji mkubwa uliofanyika na Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 6, na sisi jukumu letu ni kutafsiri uwekezaji huo katika kutoa huduma zenye ubora, na vipaumbele vyetu vikubwa ni kutoa huduma bora kwa wananchi wote, na zaidi sana katika matembezi haya tunataka kutoa huduma zenye ubora kwa watoto wote wanaozaliwa njiti. Sisi tunaahidi kama watendaji kusimamia utoaji wa huduma zenye ubora. Nawapongeza sana Amana kwa jitihada hizi, na tunawakaribisha wadau wote waendelee kuungana na sekta ya afya kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuimarisha huduma bora kwa wananchi. Asanteni sana.
Asante, naomba tumpigie makofi mengi sana mwakilishi wa katibu mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaelekea ukingoni wa tukio letu hili la leo. Baada ya kupata salamu kutoka Wizara ya Afya, naomba kwa ruksa yako sasa nimwalike mbele yako mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saad Mtambule, ambako matembezi haya yameanzia wilaya ya Kinondoni na yamehitimishwa katika wilaya ya Ilala. Mheshimiwa DC Saad Mtambule, karibu. DJ, naomba mlete.
Mheshimiwa Dr. Mollel, Naibu Waziri wa Afya na mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Albert John Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Dr. Mohamed, Mganga Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na kaimu katibu tawala wetu wa mkoa, ndugu yangu na rafiki yangu Mkuu wa Wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Edward Mpogoro, mganga mfawizi wa hospitali yetu ya Amana, viongozi wote ambao mko hapa, viongozi wangu wa dini, mstahiki meya na wadau wote na watumishi wote wa hospitali ya Amana, ni wasalimu kwa salamu yetu ile pendwa na mzuri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marafiki wa Amana mpo? Nikisema tembea nasi, unasema kuwasaidia watoto waliozaliwa kabla ya wakati. Tembea nasi, marafiki wa Amana hoi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini shukuru kwa kunipa nafasi hii, na kwa sababu ya muda nichukue nafasi hii kukushukuru na kukupongeza sana wewe Mheshimiwa Naibu Waziri, mkuu wetu wa mkoa na wadau wengine wote ambao mmeshiriki kwenye matembezi haya. Hongereni na niombe tujipigie makofi mengi sana. Tuna jambo kubwa kwa ajili ya hospitali yetu ya Amana, jambo la kuwasaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, watoto njiti. Ni jambo kubwa, ni jambo zuri, na sisi lazima tuliunge mkono. Sasa kupitia matembezi haya yametusaidia kuimarisha afya zetu za mwili, lakini pia na afya yetu ya akili, kwa sababu tuna machangamoto mingi sasa hivi ya afya ya akili. Lakini pia kupitia matembezi haya yaende kutuimarisha sasa na kutuleta pamoja zaidi kuwasaidia watoto wetu wenye uhitaji, wale wanaozaliwa kabla ya wakati. Mimi niahidi Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunajua hitimisho la zoezi hili la michango na uhamasishaji ni siku ya tarehe 31 ya mwezi huu. Sisi wilaya ya Kinondoni ikiwa ni sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni sehemu pia tuna hospitali yetu ya Mwananyamala Ambao hospitali hii ina urafiki na kufanya kazi karibu sana na hospitali zingine ya Amana na hospitali zingine kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Nikuhakikishie tutashiriki ipasavyo tarehe hiyo 31 kwa kuwaleta wadau zaidi ili tuweze kufikia malengo ya michango, tutengeneze miundombinu kwa ajili ya watoto wetu wenye uhitaji wanaozaliwa. Amana oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri, nashukuru sana kwa nafasi hii.
Naomba makofi mengi sana kwa Mheshimiwa DC wetu wa Kinondoni, ambako matembezi haya yalianzia kule na yamehitimishwa Ilala. Mheshimiwa mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, kampeni inayofanyika ni ya kuokoa watoto njiti. Na bahati nzuri tunaye mtoto alizaliwa akiwa njiti katika hospitali ya Amana. Kwa ruksa yako, anazo salamu ambazo anataka kutupatia. Mtoto huyu alizaliwa akiwa njiti hospitali ya Amana na yuko tayari kutoa salamu mbele yako. Kwa ruksa yako naomba nimwalike, mlete mtoto Ahmedi Chuchi. Karibu sana Chuchi, pigeni makofi mengi sana. Karibu, simame hapa sasa wewe.
Watoto njiti wana afya, watoto njiti wana nguvu, watoto njiti wana akili, twalinde tutunze tuheshimu. Watoto njiti wana afya, watoto njiti wana nguvu, watoto njiti wana akili, twalinde tutunze tuheshimu.
I'm Chuchi, I'm proud. I'm Chuchi, I'm Chuchi, I'm strong.
Watoto njiti wana afya, watoto njiti wana nguvu, watoto njiti wana akili, twalinde tutunze tuheshimu. Watoto njiti wana afya, watoto njiti wana nguvu, watoto njiti wana akili, twalinde tutunze tuheshimu.
I'm Chuchi, I'm Chuchi, I'm help. I'm Chuchi, I'm Chuchi, I'm smart.
Watoto njiti wana afya, watoto njiti wana nguvu, watoto njiti wana akili, twalinde tutunze tuheshimu. Watoto njiti wana afya, watoto njiti wana nguvu, watoto njiti wana akili, twalinde tutunze tuheshimu.
Yes, naona wakubwa wanaenda kutunza. Ukiguswa naomba nawe ukatunze. Mwenye chochote tafadhali, naona mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam naye ameguswa pamoja na Mheshimiwa DC. Namna hiyo viongozi wanapata picha pamoja na mtoto Kuch alizaliwa Amana. Asante sana, mpigeni makofi mengi sana. Asanteni sana viongozi.
Irudiwe kidogo.
DJ, naomba turudie. Naona viongozi wanaendelea kutunza.
Watoto njiti wana afya, watoto njiti wana
Asante sana, na mumpigie makofi mengi sana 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 mtoto Kuchi tafadhali. Yes, nimeambiwa jina lake ni Ahmedi lakini hajazoeleka kwa jina hilo. Asante sana.
Chuchi alizaliwa na kilo 1.2 na amekuwa inspiration kwa watoto wengi. Kwenye peji ya Premature Babies Organization Tanzania nilishare maisha yake tokea na kilo 1, alivyofika miezi 3 aliweza kukaa, miezi 11 akatembea, mwaka akaanza shule. Chuchi anaweza kufanya hesabu za math, anaweza kusoma kidogo kwa Kiswahili baba mama, lakini amewa inspire watoto wengi sana na anaonyesha kwamba watoto njiti wakitunzwa vizuri wanakuwa kama watoto wengine.
Asante sana, tunakushukuru sana. Viongozi, naomba turejee kwenye meza yetu. Naomba mchukue fedha zake tafadhali. Sasa Chuchi, fungu la 10 usisahau. Asante sana Chuchi. Mama anaitwa na mgeni rasmi tafadhali. Nilikuwa nakumbusha tu kwamba fungu la 10 ni muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Matembezi haya yameanzia wilaya ya Kinondoni, yamemalizikia wilaya ya Ilala. Kwa ruksa yako sasa naomba nimwalike Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala.
Nitaenda na mimi pia kushirikiana naye kuhakikisha tunakwenda kukisimamia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako naomba nimhakikishie mkuu wetu wa mkoa amelifanya jambo hili kwa moyo wake mweupe safi kwa Wanailala, kwa watu wake. Sisi kama jiji la Dar es Salaam hatutamwacha kamwe aende peke yake. Tutaambatana na mkuu wetu wa mkoa mpaka ile dhamira yake anayotaka ifikie iweze kufikia. Hivyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tutakuahidi kwenye ile siku ya tarehe 31 nini kama jiji tunakuunga mkono. Lakini kwa siku ya leo ya mwanzo wa matembezi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hatua yako ya kwanza na sisi wasaidizi wako na Wanailala tutakuwa nyuma yako kuhakikisha unafikia lengo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana katika wilaya yetu. Asante. Kwa dhamana ambayo nimepewa na MC, naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa nikukaribishe mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam uweze kuongea na sisi, lakini pia uweze kumkaribisha mgeni wako kuzungumza na sisi. Makofi kwa mkuu wetu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Eti mnaniona hapa? Mnaniona? Mnaniona? Nitaka kushangaa nana nataka kalale ndani akisema nione. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, nafahamu mmekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, na ndio maana kwa pamoja tumefarijika usimame kama mgeni rasmi. Najua wasaidizi wangu walikuwa wanapata shida kiprotocol, lakini wewe Dr. Mollel ni kaka yetu wa muda mrefu, tumejenga historia ya mahusiano na umekuwa ukifanya kazi nzuri sana pale Wizara ya Afya, na nikupongeze hata kwenye hii mikeka ya jana juzi, wewe ni gugu lisilotikisika. Tumpigie makofi mengi sana. Lakini ndugu zangu, naomba mnisikilize tu kwa dakika chache niwaeleze ushuhuda fulani. Miezi kadhaa iliyopita kulikuwa kuna marathon, na kwenye ile marathon tulikimbia na Profesa Janabi. Wakati mimi nikiwa na spidi, Dr. Janabi akanisihi, akaniambia, mkuu wa mkoa, nikiangalia kimo chako na uzito wako naona kama viendani. Kwa hiyo nakusihi punguza spidi, inaweza kuwa hatari kwa afya yako. Kweli nilitii, nikajongea nyuma, nikaanza kwenda naye pamoja. Leo wakati tumeacha tu hii brass band, tunaanza tu kukimbia mbio, Dr. Mollel akaniambia, mkuu wa mkoa, kiwango cha oksijeni kikiwa kingi kikajizalisha kwa haraka kwenye mfumo wa damu, na kwa umbo lako nikiangalia inaweza kuwa hatari kwenye valve za moyo. Nikatafakari, nikarudi nyuma, nikawa naye. Baadaye nikasahau, nikaanza tena kukimbia. Nilipoanza kukimbia nikamsikia Dr. Mfawidhi wa Amana, ndugu yangu Kiwelo, anamwambia Dr. Mollel, anasema kwa sasa hivi msii mkuu wa mkoa atembee, kwa sababu akidondoka kuna uhaba mkubwa sana wa madaktari bingwa upasuaji wa mifupa. Sasa nilipofika hapa nikagundua ule ushauri haukuwa wa kweli. Kumbe Dr. Mollel alikuwa hana speed ya kunikuta, akaamua nipe ushauri wa kisayansi. Na hata Profesa Janabi siku zile, kumbe nakumbuka kwamba bora ningeamua kuendelea kukimbia, kwa sababu kwanza ningejiamini kwamba nipo na dokta atajua mwenyewe hata kama nikizimia. Kwa sababu wakati fulani nilipogundua nimechoka, na mimi kuna kasauti nilikuwa nakasikia, moyo unaniambia, mkuu wa mkoa, nisimame mimi ama usimame wewe? Kwa kweli nikaamua kusimama mimi, ili angalau nisije nikahatarisha maisha kwa ujumla wake. Kwa hiyo Dr. Mollel, nakushukuru sana kwa sayansi yako ambayo umeimudu mpaka tumetembea kwa pamoja mpaka hapa. Lakini jambo la pili la muhimu sana, kwanza tumpongeze sana kwa dhati Dr. Kiwel kwa kampeni hii kubwa ambayo ameianzisha pale hospitali. Hili wala si wazo langu, lakini lilikuwa ni wazo ambalo limetoka kwake na tukaangalia namna gani tuweze kuratibu kwa pamoja. Mkiangalia kwa historia nzuri iliyopo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama, ni mtu ambaye anaweza kamuelezea mtoto na mwanamke kwa lugha nzuri zaidi pengine kuliko hata mwanaume. Kwa mantiki hiyo ndio maana kwa dhati ameamua kuwekeza fedha nyingi sana katika hali ya kuokoa maisha ya mama na mtoto, kuzuia vifo vya watoto, kuzuia watoto wanaozaliwa katika mazingira hayo ambayo yamekwishatajwa. Na ndio maana hospitali ya Amana kwa kushirikiana na serikali ya mkoa tukaona ni muhimu tumuunge mkono kwa kufanya mambo makubwa ili tuweze kutanua wigo wa huduma, lakini kutanua wigo wa vifaa na kutanua wigo wa wataalamu wa hospitali ya Amana. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, ni kweli sio pingika kwamba hospitali ya Amana inapokea wagonjwa wengi sana. Na kama inapokea wagonjwa wengi sana, wakati fulani tusipoiboresha tunapelekea mizigo mingi isiyo ya lazima kwenda hospitali kubwa zile za taifa kama Muhimbili na hospitali zingine. Kumbe tukiboresha huduma katika hospitali za rufaa za mikoa kama vile Amana, kama vile Temeke na kama vile Mwananyamala, itasaidia sasa hospitali kama za Muhimbili kuwa na ma super specialist tu ambao wanaweza kuwa kwenye jambo lile ambalo kweli huku chini limeshindikana. Sasa leo kilichopo ni kwamba tuna wataalamu wa kutosha, tuna miundombinu wakati fulani ile vifaa tiba tunavyo, lakini huduma za kimajengo zinabaki kuwa chache kiasi kwamba hatuwezi kwenda sambamba na upatikanaji wa vifaa na uwiano uliopo kati ya vifaa, wataalamu na majengo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, kukuomba tena. Najua umekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri. Leo sisi tunatafuta kama bilioni 3 plus. Lakini tunafahamu kwamba pale wizarani, tena kwa bahati nzuri sana tulikuwa tumeshazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Afya, na yeye aliahidi kwamba mtaangalia kwenye chungu cha wizara ili mtuunge mkono kwa sehemu kubwa. Na tarehe 31 ya mwezi huu wa 8, kama ratiba itabaki kama ilivyo, basi kwa majadiliano na kwa mashirikiano na Wizara ya Afya, Mheshimiwa Naibu Waziri atatoa ufafanuzi. Tumeomba mamlaka kubwa zaidi kuja kuwa mgeni rasmi kwenye kilele sasa cha changizo tarehe 31 mwezi wa 8, kama itabaki kama ilivyo. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, tutakuwa flexible kuangalia yale ambayo mtatushauri. Lengo tupate fedha za kutosha ili tuweze kutanua wigo wetu katika hospitali yetu ya Amana. Na mwisho nikiri kwamba wadau wengi wamejitokeza sana na wamekushaanza kuchangia kwenye kapu letu la pale Amana. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote wengine ambao bado hawakupata taarifa hizi, Tujiunge kwa pamoja ili angalau tuweze kuchangia, kwa sababu tunapookoa maisha ya mama na tunapookoa maisha ya mtoto ndio tunajenga kizazi kinachoweza kuwa human capital yenye tija kwa maisha ya baadaye. Hapa duniani kila mmoja ni mtu. Wewe unapokuta unapumua, unaishi, unatafakari, wewe ni binadamu. Lakini tumegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Tuna binadamu ambao ni asset na tuna binadamu ambao ni liability. Binadamu ambao ni asset ndio hawa ambao leo hospitali ya Amana inafanya kazi kuhakikisha tunaunda na tunaumba kiumbe kinachoweza kuwa na mawazo na afya na nguvu ya transform uchumi, maisha kwa ujumla hapo baadaye. Ukizaa na ukaishi na kizazi ambacho hakina mtazamo chanya, hakijui kufikiri, hakina rationality, hakina critical thinking, hakina afya timamu, hakina uwezo wa kupembua mambo, maana yake taifa lenu litarudi nyuma kwa kiasi kubwa sana kuliko kwenda mbele. Kwa heko hospitali ya Amana, lakini zaidi pia tunawapongeza sana wizara kwa juhudi kubwa ambazo mnaendelea kuzifanya. Kwa baada ya kusema haya, tuwapigie tena makofi mengi sana Amana, na mjipigie makofi ninyi, na tuwapigie makofi mengi wadau wote ambao wameshiriki leo, na tumpigie makofi tena kwa dhati Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Makofi mengi sijasikia. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, karibu sana sasa uweze kuzungumza na wadau wako.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
DJ. Mnajua wengi huwa wanasema tunafanana, lakini ukiangalia wanasema kipara kina tija, ila kama una hela ni kovu, na kitambi ni kizuri, ila kama una hela ni uvimbe. Karibu sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Hebu tupunge namna hii kama tuko pamoja, tupunge namna hii, tupunge namna hii. Asanteni sana. Hebu naombeni jipigeni makofi kwa kuwa na mkuu wa mkoa mzuri sana. Kaka yangu Chalamila na waheshimiwa wenzangu ma-DC mlioko hapa, dada yangu Karo, mwakilishi wa katibu mkuu, mganga mkuu wa mkoa na kaka yangu mkurugenzi wa hospitali yetu ya Amana na watumishi wenzangu, tupunge namna hii tulioko hapa pamoja na wanafunzi. Asanteni mashehe kwa kuja hapa, lakini Amana ni product ya kazi yenu kuanzia siku nyingi sana, miaka 70 iliyopita. Ya nyie mna bahati, mna mkuu wa mkoa mzuri sana. Uongo kweli? Na bahati mbaya wakati mmoja Kigogo, manake shida ya Chalamila, watu wakiletaga ujinga, wakileta ujinga tunaulizanaga na Chalamila tunafanyaje? Tunakuta solution tunayo inayofanana. Yaani tunayo solution, yani tukifikiria tu. Kwa hiyo siku hizi simuulizi Chalamila, ujinga ukianza najibu hivyo hivyo na Chalamila anaendelea inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo siku moja Kigogo sijui tulimfanya nini, akachukua kichwa changu akaweka na kichwa cha Chalamila, akasema hivi vichwa vya namna hii ni matatizo sana. Sasa sijui sasa sielewi zilikuwa zina akili au zinakuwaje, lakini alisema ni matatizo. Kwa hiyo kakaangu, tunakushukuru sana. Nakushukuru na timu yako, wewe umetusaidia, na niombe sisi kwenye Wizara ya Afya, ni ukweli bila nyie wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya hatutaweza kutembea. Na nitumie mfano huu mzuri wa kaka yangu Chalamila wa kwamba pamoja na kazi kubwa inayofanywa na serikali, pamoja na kazi kubwa inayofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye amejiona ajiongeze. Niwaombe wakuu wa mikoa wa maeneo mengine kwa kweli watushike mkono kama Chalamila anavyotushika mkono. Asante sana kakaangu Chalamila. Salamu za Jenista Mhagama. Na leo alikuwa awepo na nyinyi hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ameniambia nikuambie umsamehe sana, anakaa vizuri kuweka mambo yakae vizuri. Au nyewe mnaonaje? Yeye anatakiwa apitie mafaili ili Jumatatu akianza anaanza na spidi ile ile ambayo mwenzake aliyemtangulia alikuwa anaenda nayo, na ikiwezekana aende zaidi ya ile, si ndio?
Wangapi wamepokea salamu za mheshimiwa dada yetu nani hii Jenista Mhagama? Lakini kaka yangu kwenye eneo hili ambalo umeungana na sisi kulishughulikia la mama na mtoto, nyie mnajua mwaka 2025 Shirika la Afya Duniani lilitegemea tushushe vifo vya kina mama kutoka 556 tuende 225 mwaka kesho. Yani ilitegemea mwaka kesho. Wangapi wananielewa nikisema mwaka kesho? Yani sio mwaka huu, mwaka WHO walitegemea ifike 220 na ngapi? Na tano. Lakini kama mnakumbuka, rais wetu alipochukua madaraka, alipolihutubia bunge siku ya kwanza, alipofika kwenye eneo la afya ya mama na mtoto, alirudia zaidi ya mara tatu na kwa kutulia sana, na akalisisitiza hili eneo. Na rais wetu akafanya kazi kubwa ya kuingiza vifaa tiba kwenye eneo la vifaa tiba, kwenye eneo la elimu kwa wataalamu wetu, lakini pia akafanya kazi kubwa sana ya kufanya miundombinu ya afya kuanzia ngazi ya zahanati mpaka ngazi ya taifa. Leo mwaka jana, sema mwaka jana, sema mwaka jana, kwa kazi aliyoifanya rais wetu ya kudumbukiza rasilimali fedha kwenye eneo la rasilimali watu, fedha kwenye eneo la infrastructure kwa maana ya miundombinu, lakini fedha kwenye eneo la teknolojia tiba. Leo mwaka jana tumeshuka ikafika vifo 104 chini ya ilivyotegemewa mwaka kesho ifike. Hiyo ni kazi ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wangapi wananipata vizuri hapa? Mnapata vizuri hapo eh? Kwa hiyo tunaye rais ambaye kwa kweli ajenda yake hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulioishika, kwa kweli anaitendea haki. Wangapi wanaelewa ninachokisema hapa? Wangapi wanapata ninachokisema hapa? Lakini kwa kweli tunaye mbunge mwenzetu, ninaye salamu ya mbunge wa jimbo na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawasalimia sana Mheshimiwa Zungu ambaye anasimamia tukigawana resources kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatusalimia sana, alikuwa natoka mpaka asubuhi, alikuwa awepo pamoja na sisi. Alikuwa awepo pamoja na sisi, lakini kwa sababu ya majukumu na nafasi yake alionayo sasa, yametokea mambo ya dharura na ilibidi tukakubaliana yeye aendelee na hayo, sisi tunamwakilisha hapa. Wangapi wanapokea salamu za Mheshimiwa Zungu hapa? Lakini ndugu zangu, wapo wafanyakazi hapa, lakini wapo wana Dar es Salaam hapa. Tunaye mbunge dada yangu. Dada yangu, asante sana. Tunakushukuru sana dada yangu. Kwa kweli kwa ajenda ya mama na mtoto, kwa ajenda inayohusu wafanyakazi, kwa ile ajenda ya likizo, dada yangu, mimi nakumbuka ulivyokuwa unahangaika sana dada yangu. Mpigeni dada yangu makofi sana. Kwa kweli ni mbunge ambaye amekuja bungeni akiwa hana maneno mengi, lakini ni mwanastrategia mzuri sana kupita kiasi kwenye mambo yanayotakiwa kubadilisha mifumo ili kurahisisha mambo mengi yanayoruhusu eneo lake analoliwakilisha. Asante sana dadangu, na nikuhakikishie dadangu tutaendelea kukusupport na nakushukuru jinsi ambavyo ulikuwa unambeba mdogo wangu Doris Mollel, mnafanya ile kazi na kuhakikisha mnaifanya mpaka mmefanikiwa. Na nakumbuka mlivyokwenda maendeleo ya jamii, ilipofika inatakiwa muende maendeleo ya jamii, mlivyokwenda maendeleo ya jamii, mlivyokuwa mnahangaika utumishi, nakumbuka ulivyokuwa unamfuata wakati ule Ndejembi hizi dakika za mwisho, nakumbuka ulivyokuwa unahangaika. Asante sana dadangu, na Mungu akubariki sana. Kwa kweli ukitaka umshukuru mtu, mshukuru mbele ya watu. Kuna mengine sisi hatuwezagi kusema inapofika mahali, lakini dadangu tunashukuru ulibeba wewe. Asante sana dadangu. Lakini mheshimiwa kakaangu Chalamila, nikuhakikishie kazi iliyoanzisha, na tunajua umeandika barua kwa waziri wa afya, na ukitaka kwamba ukiomba mamlaka za juu zije kwa ajili ya siku hiyo ya harambee hii ambayo itafanyika hapa. Waziri ameniambia nikuambie, anaendelea kuhakikisha lile ambalo moyo wako unataka lifanyike kwa ajili ya hospitali ya Amana linaenda kufanyika, na uwezekano huo utaenda kuelekea. Kwa hiyo kakaangu, nikuhakikishie kwamba itakwenda namna hiyo, na nakumbuka hata mpaka dakika za mwisho Kabla ya mkeka mpya mlivyokuwa mnawasiliana na waziri, na hata hii dakika baada ya huyu mpya ameendelea kumsumbua kuhakikisha, lakini kimsingi anahangaika kama yeye. Lakini tukwambie leo, wewe tumekuja kukushukuru. Ameniambia waziri ni kushukuru kwa kufanya kazi yetu, unatusaidia sisi tusitumbuliwe. Asante sana kaka yetu Chalamila, unatusaidia PDF ikija tuendelee kuwepo, au nyewe mnaonaje? Anatusaidia kakangu, tunakushukuru sana kwa kutusaidia, lakini muelewe kwamba mkuu wa mkoa ndio mkuu wa kila kitu kwenye eneo lake, na nawashukuru nilichokiona wakurugenzi RMO, wakurugenzi wa hospitali zetu, nimeangalia pozi ya wakuu wa wilaya, jinsi ambazo hospitali zetu na watu wetu wa afya mnaposhirikiana na bosi wenu, bosi wetu kaka yetu Chalamila na wakuu wa wilaya zenu na kufanya kazi pamoja. Teamwork inatufikisha sana. Lakini nimalizie kwa kuambia rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Chalamila, kwa TAMISEMI na Wizara ya Afya, kwa maana ya hospitali za wilaya mpaka zahanati, lakini hospitali za mikoa mpaka taifa, ameshatutafutia bilioni 670 kwa ajili ya kuboresha maeneo mbalimbali kwenye afya kwa mwaka huu na miaka mitatu ijayo, kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda na kuboreka hasa kwenye eneo hili la mama na mtoto. Lakini nikupe taarifa, tayari rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametafuta bilioni 31, bilioni 31 kwa ajili ya kuboresha hospitali za Dar es Salaam kwa maana ya Amana, Temeke, Mwananyamala, Mbagala na Chanika, bilioni 31. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa mimi najiuliza kama tunazungumzia bilioni 670, tunazungumzia bilioni 31 kwa mkoa mmoja, kwa hospitali ngapi? Tano hizi, Mwananyamala, si ndio eh? Amana, Temeke, Mbagala na Chanika, bilioni 31 Dr. Samia amezitafuta. Na leo tunajipanga panga ili, umenielewa, yani achungulie na anachokitaka nani? Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Maanake mama ana hela, sema mama ana hela. Mama anajua kutafuta hela. Mama anajua kutafuta nini? Fedha. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kaka yangu bilioni 3.5, haki ya Mungu kaka, pamoja sisi na moja na hawa wadau kitujumlisha na Wizara ya Afya ambayo fedha yenyewe Dr. Samia yuko nyuma yake, mimi nataka kukuhakikishieni bilioni 3.5 ni hela ndogo sana. Tunaenda kabla ya uchaguzi, tunaenda kuiona Amana mpya. Amesema mganga mfawidhi hapa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatumbukiza Amana bilioni 8 kwa ajili ya ametumbukiza bilioni 8 kwa ajili ya kuboresha huduma, na imesababisha sasa kila mtu anataka kuja Amana na wamezidiwa. Kaka, hamtazidiwa. Nataka kuhakikishia tunakwenda kuhakikisha Amana kile ambacho mnataka kukifikia mnaenda kukifikia. Na amesema waziri, ameniambia waziri, tukirudi leo tunaenda kuangalia kuna bilioni 199 ambazo rais wetu ametupa kwa ajili ya kutumia kwenye eneo la kuboresha eneo la mama na mtoto, bilioni 199 tunaenda kuangalia kwenye hiyo sufuria hiyo tarehe 31 au tarehe ambayo itaonekana inafaa, tukija tuwe na fungu la kutosha la kuhakikisha nia yenu inaenda kukamilika. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo mimi nataka kuambia hii mambo imefanya nini? Hii mambo imefanya nini? Alafu na nyie mnaenda kuimaliza. Lakini nimeambiwa, si ndio tunashirikiana. Nimeambiwa, nilikuwa naambiwa na mganga mfawidhi wa Temeke, akaniambia kuna mtu kutoka Ukraine ametuchangia kifaa chenye thamani ya milioni 70. Kutoka wapi? Ukraine. Kumbuka Ukraine wana vita. Kumbuka Ukraine, lakini bado wana moyo wa kuchangia. Ukraine wana nini? Sasa na sisi twendeni tukaamshe hali yetu. Kama wenzetu bado nchini kwao wana vita na bado wanaweza kuchangia, kwa nini sisi ambayo tuna amani, kwa nini tusijitokeze? Na hakuna hela ndogo, hakuna hela, hakunaga hela ndogo. Au nyinyi mnaonaje? Hakunaga hela? Tuulizeni sisi watu wa mkoa wa Kilimanjaro, tunajua hela ndogo, hakunaga hela ndogo, na ni maana equation ya hela ikifikaga Christmas inarudi Kilimanjaro. Au nyinyi mnaonaje? Tupigeni makofi. Tupigeni makofi.
Elewa, tupigeni makofi. Kwa hiyo nachosema hakuna hela ndogo. Naombeni leo tujitayarishe, kila mtu aje na alicho, kila mtu aje na alicho, hata shilingi 1000. Lakini nimpongeze mama wa watoto njiti. Mama yuko wapi yule mamangu? Mama, naomba uje na hao watoto. Wangapi wananiruhusu nimalizie kupiga picha na huyu mama na hao watoto? Na wakati anakuja mumpigieni makofi mpaka anakuja, na tumuombe Chalamila na wakuu wa wilaya tuje tupige nao picha hapa, alafu nifunge ratiba ingine imeendelea. Wangapi wananiruhusu nifunge sasa? Si tumeelewana hiyo kitu? Si tumekubaliana hii mambo inaenda?